Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Unaweza pia kuyapata masomo haya ukiingia katika YouTube ukaandika Taa ya Miguu. Haleluya. Katika studio hizi basi ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye utakuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja tunakualika usafiri nasi katika Taa ya Miguu. Tuombe. E Jehova, wewe ni Yahwe, wewe ni Yashua, wewe ni mzee wa siku. Ninakusihi sasa kama ulivyonituma, ufalme wako uje katika Taa ya Miguu. Zaburi ya 50 inaniambia ya kwamba wewe unapokuja mahali, moto huwa unakula mbele zako na tufani huwa inavuma pande zote kukuzunguka. Kwa kuwa sasa nimealika ufalme wako uje katika Taa ya Miguu, moto na uanze kula na kuteketeza kila upinzani na kila kisichofaa kinachoinuka kinyume na taa ya miguu. Moto uanze kuteketeza, maana wewe unapokwenda mahali moto unakula mbele zako. Na hii taa ya miguu, kwa kuwa Bwana nimesihi ufalme wako uje katika taa ya miguu, isikike kama tufani inavyovuma, isikike kama tufani katika masikio yetu ya ndani, isikike kama tufani mioyoni mwetu. Bwana, ninakushukuru kwa maana hiyo imekuwa, ili jina lako litukuzwe katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu katika siku hii ya leo inakuletea somo linalosema fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Haleluya. Katika Biblia tunajua kwamba Mungu ametupa ahadi nyingi. Inakadiriwa na wasomaji wa Biblia kwamba Biblia ina ahadi 360,000, si chini ya hapo. Ahadi 360,000 alizoahidi Mungu. Sasa katika hizo ahadi, Mungu katika uaminifu wake ameahidi atafanya au atakupa au atanipa, lakini liko sharti la Mungu kukupa ile ahadi. Ahadi iwayo yoyote aliyoiahidi katika Biblia, katika neno lake, ina masharti. Masharti haya tunayakuta katika waraka wa Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10 mstari wa 36. Hilo ndio litakuwa andiko la msingi kuliongoza somo hili linalosema fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Kwa hiyo andiko la msingi ni Waebrania 10 mstari wa 36. Biblia inasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Haleluya! Ninarudia Waebrania 10:36, andiko la msingi katika somo la leo. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Hakika huwa tuko hodari sana kumkumbusha Mungu juu ya ahadi alizosema. Lakini je, unajua kwamba kabla hujapewa hiyo ahadi ni lazima uwe umefanya mapenzi ya Mungu katika eneo la hiyo ahadi unayoidai? Maana hapa tumeambiwa na Waebrania 10:36, huwezi ukapokea ahadi. Mungu hawezi akaachilia ahadi yake. Mungu hawezi kuruhusu upewe ile ahadi kabla hujayafanya mapenzi yake. Mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Tunapomwangalia baba yetu Ibrahim, tunamsoma Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza, ambapo Biblia inamtaja kwamba naye Ibrahim alikuwa mzee wa miaka mingi na Mungu alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Utasoma Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Kwa Ibrahim kubarikiwa au Mungu kumbariki Ibrahim ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu alimpa. Lakini ahadi hii hakupewa Ibrahim ni mpaka alipoyafanya mapenzi ya Mungu yaliyoambatana na hiyo ahadi. Mapenzi hayo ya Mungu tunayakuta katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunasema katika taa ya miguu leo, fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Abraham aliahidiwa kubarikiwa, yeye abarikiwe, yeye afanyike baraka, na katika yeye jamaa zote za dunia zibarikiwe. Lakini ahadi hii haikutimia pasipo Abraham kuyafanya kwanza mapenzi ya Mungu ambayo anaagizwa hapa au aliagizwa katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kama tulivyosoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alipoyafanya mapenzi ya Mungu ambayo ilikuwa ni kutoka, yani lazima atoke katika nchi yake aliyoizoea, atoke katikati ya jamaa zake, atoke kwa baba na mama, atoke miongoni mwa ndugu zake, aende mahali hata asiko kujua. Huko ndiko Mungu angemtimizia ile ahadi. Tunasema fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Kwa Abraham, baada ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ya kuondoka katika nchi yake, kuondoka katikati ya jamaa zake, kuondoka kati ya baba na mama, ndipo alipokwenda kutimiziwa ile ahadi ya kubarikiwa tunayoikuta sasa katika kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari ule wa kwanza kwamba alibarikiwa katika vitu vyote. Hakika Mungu alitimiza ile ahadi ya kumbariki katika vitu vyote, lakini ni baada ya Ibrahim kuyafanya yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni yeye Abraham aondoke katika ile nchi aende ambako Mungu angemwonyesha. Haleluya. Tunaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 2 mpaka wa 13. Kumbukumbu la Torati mstari wa 2 mpaka wa 13. Tunaona kwamba hapo tunatajiwa ahadi. Sikuzihesabu lakini ni nyingi. Wewe soma hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 2 mpaka wa 13. Zinatolewa ahadi nyingi mno za kubarikiwa. Ahadi za kubarikiwa. Utabarikiwa hivi, utabarikiwa hivi. Adui akija si njia moja atatanyika kwa njia saba na nini na nini. Utakuwa kichwa, hutakuwa mkia. Utakuwa juu tu, hutakuwa chini. Ni ahadi. Lakini ahadi hizi tunazozisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 2 mpaka huo wa 13 unazipata tu ikiwa utakuwa umeyafanya kwanza mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu ananiambia nikusomee hizo ahadi. Mimi nilisema niwape homework watu wajisomee wenyewe inasemaje Kumbukumbu la Torati, lakini Roho Mtakatifu kanipiga huku mgongoni akasema soma hizo. Kwani nazisoma? Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Tumesema mstari wa 2 mpaka wa 13. Nasema hivi: na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Haleluya. Kwa hiyo unaona ahadi hizo nzito kubwa, ahadi za thamani sana Mungu ametupa. Lakini ili uzipate hizo ahadi, kuna kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani lazima ufanye kwanza mapenzi ya Mungu ndio hizo ahadi ziwe halisi kwako au upewe. Na mapenzi ya Mungu yanaelezwa katika Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 28. 28 mstari wa kwanza, kwamba unapata hizo ahadi ukisha sikia. Mstari wa kwanza Kumbukumbu la Torati 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unaona mapenzi ya Mungu hapo? Hupati tu hizi ahadi, kapu sijui limebarikiwa la kukandia unga, au si uzao wa tumbo umebarikiwa. Unapata hizi ahadi ukisha yafanya mapenzi ya Mungu ya kusikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kuyatenda au kuyafanya hayo maagizo. Lakini pia tunakuta katika mstari ule wa 13 wa Kumbukumbu 28 neno likisema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako, kuyaangalia na kuyafanya. Kwa hiyo hakika hizi ahadi tumepewa, ahadi za baraka tumepewa, ahadi za baraka ya maadui kukimbia kutawanyika mbele yetu tumepewa, lakini ni lazima kwanza ufanye mapenzi ya Mungu ndipo upate hizo ahadi. Na katika hili tumeona mapenzi ya Mungu ni nini? Usikize kwa bidii sauti ya Bwana Mungu, utunze kuyafanya, kuyatenda na kuyafanya anayoyaagiza, ndipo hizi ahadi zinatimia kwako, zinatimia kwangu. Lakini kama unakengeuka au tunakengeuka, kama alivyosema katika ule mstari wa 14 wa Kumbukumbu 28, anasema msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, na kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Kwa hiyo unaona kwamba usipokengeuka, tusipokengeuka, tukafuata sawasawa na neno lake anavyoagiza, tulitunze na kulifanya, ndipo hizo ahadi tunapewa. Kwa hiyo somo la taa ya miguu leo linachokuambia ni kwamba usikae kudai ahadi fulani ya Mungu kabla au bila kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu katika hilo eneo. Kwa kila ahadi ya Mungu aliyoahidi, hakika yuko tayari kuifanya kukupa, lakini kwanza uyafanye yaliyo mapenzi yake katika hilo eneo. Ndicho tunachoambiwa katika andiko la msingi wa Ibrania 10:36. Mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunasoma katika kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mungu anaweka ahadi pale. Ha? Kuna ahadi Mungu anatoa kwenye Malaki 3 mstari wa 10 mpaka wa 11. Malaki ni kitabu cha mwisho cha Agano la Kale. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kuna ahadi hapa, eh? Iko ahadi. Mungu anaahidi kufungua madirisha mbinguni na kumimina baraka au na kumwaga baraka. Mungu anaahidi hapa kwamba atamkemea yeye alaye, hawezi kuharibu mazao ya ardhi wala mzabibu kupukutisha matunda yake kabla ya wakati. Ni ahadi, lakini ahadi hiyo unapokea baada ya kuwa umefanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Katika eneo hili yaliyo mapenzi ya Mungu ni kupeleka nini? Zaka kamili. Usiwe wewe umemwibia Mungu, upeleke zaka kamili na uweze kutoa dhabihu inayopaswa.
Kumtolea Mungu dhabihu, zaka kamili. Kwa ukitoa zaka kamili, ahadi hii inakuwa ya kwako. Mungu atakulinda, Mungu atatetea. Yaani licha ya kumimina baraka, kufungua madirisha mbinguni na kumimina baraka, lakini Mungu bado anawajibika kulinda na kutetea kile ulichobaki nacho baada ya kuwa umefanyaje, umepeleka zaka kamili. Ndio maana ya kusema mzabibu hautapukutisha kabla ya wakati. Ndio maana ya kusema atamkemea yeye alaye asiharibu. Haleluya. Huwezi ukapewa ahadi ya kufunguliwa madirisha mbinguni umwagiwe baraka. Huwezi ukapewa ahadi ya Mungu kukutetea mali zako zilizobaki, ni mpaka wewe uwe umepeleka zaka kamili. Kwa hiyo ni lazima kwanza ufanye mapenzi ya Mungu ndipo upate ahadi. Haleluya. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ninakumbuka siku moja, na nafikiri wengine mnaufahamu huu ushuhuda. Wezi wameingia ndani usiku. Tulikuwa wawili, mimi na mmoja wa mabinti zangu. Tukawa tunasikia kama kuna purukushani fulani sebuleni. Tukatoka taratibu kwenye korido. Namshukuru Mungu kwamba mlango wa kutoka sebuleni kuingia korido inayokwenda vyumbani tulikuwa tumeufunga kwa upande wetu, ulikuwa umefungwa kwa komeo. Alafu kuna kioo hivi unaweza ukaona kinachoendelea kule sebuleni. Tukaona kuna watu wawili walioshiba wameficha nyuso zao. Wameficha nyuso zao kwa vitambaa vyeusi, kwa hiyo yanaonekana macho tu. Tunawaona wanafungua TV. Wanafungua TV kule iliko, yani wanachomoa nyaya za TV zilizochomekwa kwenye ukuta kule kwenye umeme. Tunaona wanaanza kunyanyua. Sasa huyu mmoja akaona kwamba sisi tunawaona, tunawachungulia. Akaja pale kwenye kioo akatishia na kisu. Kisu na libisibisi fulani likubwa. Akawa anagonga gonga ule mlango wa kioo, tuseme dirisha la kioo, ili kututishia kwamba tusiseme chochote. Wakaanza kuibeba ile TV, wanatoka nayo nje. Nikamwambia Mungu, hii haikubaliki. Siku niliponunua hii TV ulinibariki kwa pesa, nikakupa fungu lako la 10, zaka yako nilikupa. 90% iliyobaki, mojawapo ya matumizi nilinunua hii TV. Kwa hiyo hii TV sio katika fungu la 10, haitokani na zaka. Hii TV imetokana na fungu langu mimi halali kabisa la 90% ambayo nilibaki nayo. Wewe Mungu, la kwako nilikupa, zaka yako nilikupa, iliyobaki ndio nikaenda kununua hii TV. Wewe si umeahidi kumkemea anayeharibu? Nikiwa mwaminifu kwenye zaka. Mimi sikuiba zaka. Uliponibariki nilikupa zaka yako 10%, 90% iliyobaki nikanunua TV pamoja na vitu vingine. Sasa umesema nikiwa mwaminifu, atakayekuwa mwaminifu kupeleka zaka kamili, utakemea kwake yule anayeharibu, utamkemea alaye. Inakuwaje hao wezi wanakuja wanakula TV hivi hivi na waangalia? Na mimi nimekuwa mwaminifu. Yaani wakati wanahojiana na Bwana, tuko pale kwenye kile kidirisha cha kioo, tunawaangalia wale wanasogeza huku makochi, wanasogeza ili watoke na ile TV. Hatimaye wakawa wamefika mlangoni, wanatoka na ile TV. Wakati wanatoka na ile TV, nikasikia sauti kule nje, mtu anasema, ninyi mnapeleka wapi TV yangu? Nikamshika mkono binti yangu, nikamwambia master amekuja. Master amekuja, anawabamba live. Hakuna mtu Mtu mwingine angeuliza hilo swali. Haleluya. Tukasubiri kama dakika 15 hivi, kuko kimya. Nikamwambia binti yangu twende, master amekuja, amewabamba. Tukatoka sebuleni, mlango ulikuwa wazi wa kutoka sebuleni kwenda nje. Tulipofika pale kwenye mlango, binti yangu ananiambia, mama, TV haijaenda mbali, waya huu hapa. Yaani ule waya wa TV ambao huwezi ukauchomoa kwa ule upande wa TV, ukawa unaonekana chini ya mlango kuonyesha kwamba TV iko jirani. Tukafungua ule mlango kidogo, tungeiangukia TV iko pale mlangoni. Haleluya. Taa za nje walikuwa wamewasha, kwa hiyo tulikuwa tunaiona. Hakuna tena mtu. Wameitua pale mlangoni, sio kwamba wameitupa pokasha, sio wamemkuta master akaambia mnapeleka wapi TV yangu? Yaani nadhani kilichoendelea hapo sema tu bwana mkubwa, tulipotea nyumba. Samahani, sisi tunaenda, TV yako hiyo. Tukaikuta pale mlangoni. Halo. Iko hivi, taa miguu inasema leo, fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Kwa habari ya ahadi ya Mungu kwamba atakulindia vitu vyako, atamkemea naye haribu, atamkemea yeye alaye, mzabibu wako hautapukutisha kabla ya wakati. Yaani pale mzabibu ndo ulikuwa unapukutisha pale, TV inaondoka. Alaye ndo alikuwa anakula, mharibu ndo alikuwa anaharibu pale. Lakini kwa sababu nimeshafanya mapenzi ya Mungu ya kupeleka zaka kamili, ahadi ile ikawa yangu. Mungu akahakikisha TV haiondoki. Tulinyanyua tu ile TV, tukairudisha ndani, tukachomeka ukutani. Nikamwambia binti yangu, hebu washa. Ilikuwa saa 10. Tukawasha. Tulipowasha hewani, tunakutana na kipindi cha mtumishi wa Mungu Vernon Fernandes. Akawa anahubiri, anasema, wewe uliyemwamini Mungu, wewe uliyetenda mapenzi ya Mungu, nina habari njema kwako. Wakati huu majeshi ya Mungu yako kazini kulinda mali zako. Wakati huu majeshi ya Mungu yako kazini kukupigania kwa habari ya mali zako. Nilimshangaa Mungu sana. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Usianze tu kudai ahadi za Mungu alafu mapenzi yake yanayoendana na hiyo ahadi hutaki kuyafanya. Utaratibu wa Mungu ni kukupa ahadi, kukutimizia ahadi, wewe ukiwa umekwisha kuyafanya mapenzi yake. Haleluya. Halafu ushahidi kwamba alikuwa ni master tuliyemsikia akiongea kule nje, anawauliza wezi, mnapeleka wapi TV yangu? Mpaka hiyo siku ya tukio, ile TV ilikuwa inaonyesha channel 5 tu. Tukashangaa usiku ule, kuanzia usiku ule TV ikaonyesha channel 40. Master kaja kuzichomeka. Master kaja kuiponya TV. Manake mimi ninachotaka kuamini ni kwamba alipouliza mnapeleka wapi TV yangu, walimkabidhi mkononi. Kitendo cha master kuigusa TV imepona. Channel zote 40 zilizokuwa hazionekani zikaonyesha bila kwenda kwa fundi. Sikaja fundi wa mafundi aliyewaumba mafundi akawapa akili ya ufundi. Fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani iko hivi, unaposoma katika Zaburi 37 mstari wa 5 na wa 6, Zaburi 37 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inaniambia hivi: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Iko ahadi hapa.
Iko ahadi ya kwamba Mungu atafanya kitu fulani kwako. Iko ahadi hapa kwamba Mungu atatokeza haki yako kama nuru. Iko ahadi hapa kwamba atatokeza hukumu yako kama adhuhuri. Iko hiyo ahadi, tumeziona, tumezisoma. Lakini hiyo inatokea ikiwa umeyafanya kwanza mapenzi yake. Na mapenzi yake ni yepi katika hili? Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini. Yaani usiwe na mashaka. Kuna watu huwa wanadai wamemkabidhi Bwana njia zao fulani, lakini kumbe hawana tumaini kwa Bwana, wanatumaini kwingine. Bado wana mashaka na Bwana, wana mashaka, wana wasiwasi na huyu Mungu, hawana uhakika na huyu Mungu. Kama we ni mmoja wa hao, hakika huwezi ukatimilizwa hizi ahadi. Yuko msikilizaji mmoja wa Taa ya Miguu, bila ridhaa yake naomba nimtaje, anaitwa Dada Veronica, yuko kule Dar es Salaam. Dada Veronica huyu msikilizaji wa Taa ya Miguu, siku moja ametoka nyumbani anakwenda Muhimbili hospitali pale kuona mgonjwa. Alipofika pale Muhimbili, kwanza akaona aingie kwenye mojawapo ya mashine za kutolea fedha pale achukue fedha. Akatoa fedha shilingi 150,000. Ndipo akaingia huko mawodini kuona mgonjwa. Alipotoka akachukua taksi imrudishe nyumbani. Nyumbani kwake ni wapi? Kimara King'ongo. Kuna mahali kunaitwa Kimara King'ongo. Kwa wenyeji wa Dar es Salaam utajua kwamba ni umbali mkubwa sana na wapi? Na Muhimbili. Teksi imemchukua mpaka nyumbani. Akashuka, akamwambia dereva wa teksi asante. Teksi ikaondoka. Alikuwa na mzigo mwingine mkubwa kidogo hivi, sio alinunua vitu gani. Anashuka pale, anamwambia dereva wa teksi asante. Teksi ikaondoka. Kumbe ndio anagundua sasa, anapotaka kufungua nyumba aingie, anagundua kwamba pochi ameiacha kwenye teksi. Kwenye pochi kuna funguo za nyumba. Kwenye pochi kuna ile 150,000 aliyochukua kwenye mashine asubuhi ile. Kwenye pochi kuna vitambulisho vyote, sijui bima, NIDA, sijui kitu gani, kitambulisho cha mpiga kura, unajua tena viko humo. Pochi iko kwenye teksi, teksi imeondoka. Kwanza hawezi kuingia kwenye nyumba, funguo ziko huko. Alichofanya dada Veronica, aliliitia jina la Bwana, akasema, Bwana Mungu usiyeshindwa, uliyeniahidi kunilindia vitu vyangu, wewe uliyesema ya kwamba anayekesha na kesha kazi bure, mwenye kulinda mji ni Bwana. Mimi hata ningekuwa mwangalifu kiasi gani wa pochi yangu, lakini bado itabakia wewe ndio mlinzi. Mungu, ninakukabidhi ile pochi, ninakukabidhi ile pochi, nije niipate salama. Akamkabidhi Bwana njia yake. Hiyo ni Zaburi 37 mstari wa 5 na wa 6. Akamkabidhi Bwana, akatumaini kwamba Bwana atafanya. Halo? Taa miguu inazungumzia fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi. Dada Veronica akatafuta usafiri mwingine sasa. Akarudi Muhimbili kwenye ile sehemu alikochukulia ile taksi. Anafika na ujue hapo ilishapita masaa ya kutosha mpaka anarudi tena Muhimbili. Akazunguka zunguka akaiona ile taksi. Mungu akamwezesha kuikumbuka kwamba ni hii. Akaiona ile taksi, akamfuata yule dereva. Yule dereva alivyomwona akamwambia, nikupeleke wapi muda huu? Yaani kuonyesha kwamba anamkumbuka pia. Nikupeleke wapi? Akamwambia dada Veronica, akamwambia dereva wa taksi, kabla sijasema kwamba unipeleke wapi, Kwenye gari humu nilisahau pochi yangu. Akasema pochi? Unajua baada ya wewe nishabeba abiria wengi sana. Na walikaa huko nyuma. Nishabeba abiria wengi tu. Yaani nimepiga ruti, si ndio wanasema madereva taxi, nimepiga ruti kweli. Lakini ngoja tuangalie. Wanaangalia ile pochi ipo. Na dada Veronica wakati anamuona dereva wa taxi ni kama anababaika kwamba uwezekano wa kuikuta haupo, akamwambia mimi nimeshamkabidhi bwana. Nilipogundua haipo ni kwamba nimeisahau humu na nimeshuka, siwezi kuingia ndani ya nyumba. Kwanza nilimkabidhi bwana, we twende tuangalie huko nyuma. Wanaangalia wanaikuta ile pochi ipo. Dereva akamwambia hebu fungua, iko salama, usikute wale maabiria wameiacha pochi lakini vitu wametoa. Akachukua pochi dada Veronica akaifungua, 150,000 iko pale pale, funguo za nyumba zipo, vitambulisho, hakuna kitu kilichochukuliwa. Pochi iko kama alivyoiacha. Haleluya! Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yule dereva wa taksi akamwambia, wewe mama ni mtu wa aina gani? Hivi wewe ni mtu wa kawaida kweli? Unaacha pochi humu, nimepakia abiria wa kila aina. Ina maana hawakuiona au? Hawakuiona kivipi? Na hii hapa ilikuwa tu hapa mahali pa, sio kwamba iliangukia chini ya siti, hakuna. Wewe sio mtu wa kawaida. Ukitoka hapa unakwenda wapi? Dada Veronica akasema narudi nyumbani. Akasema ninakupeleka bure, nipate hicho ulichonacho, labda na mimi nitakipata. Ingia humu, mimi nakupeleka bure, sasa sitaki hela yako. Haleluya! Utukufu una Mungu juu mbinguni. Yaani huwezi ukapata ahadi ya Mungu, Mungu akakutimizia ahadi yake wewe kabla hujafanya yaliyo nini? Mapenzi yake. Nataka nizungumze na Watanzania. Watanzania iko hivi. Iko ahadi ya Mungu kuiponya nchi. Hiyo ahadi ipo na ni hakika. Hiyo ahadi ni kweli na amina, kwamba Mungu ameahidi kuwa ataiponya nchi, kwamba Mungu ataliponya taifa, haina mjadala. Mungu ameahidi, na yeye Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Mungu anaahidi katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 15. Anaahidi Mungu pale. Kuna ahadi ya kuiponya nchi. Ahadi ya kuiponya nchi unaipata haswa katika ule mstari Mambo ya Nyakati wa Pili. Huu mstari unaujua sana. Unaujua sana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Tunayo ahadi. Mungu ametoa ahadi ya kuponya nchi. Ule mstari wa 14, mwishoni kabisa mwa mstari wa 14, kuna ahadi Mungu anaahidi kuiponya nchi. Na ahadi za Mungu si za kubabaisha, ni kweli na amina. Katika hali tuliyo nayo, kwa wakati tulio nao, katika majira haya tulio nayo katika nchi hii na katika taifa letu, Watanzania nataka kuwatia moyo, nataka kuwahakikishia ahadi ya Mungu ya kuiponya nchi ipo. Ahadi ya Mungu kuliponya taifa ipo. Mungu ahadi zake ni kweli na amina, kwamba ataiponya nchi. Mungu hana shida, ataiponya kwa sababu ameahidi. Ni ahadi kwamba ataliponya taifa. Haina mjadala, ataliponya taifa ni ahadi. Mungu akiahidi kitu lazima afanye, lakini anafanya kwa masharti. Kwa mujibu wa somo la leo, fanya kwanza mapenzi ya Mungu ndipo upate ile ahadi.
Na tumeona katika andiko la msingi linaloongoza somo hili kwamba Waibrania 10:36, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Watanzania mnisikilize kwa makini. Tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu ataiponya nchi. Tukiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu ataliponya taifa. Tukiisha kuyafanya mapenzi yake, haijalishi hali ikoje, haijalishi hali tete kiasi gani, haijalishi milima inatikisika chini ya bahari, haijalishi. Kinachojalisha, Mungu anangoja kutuona Watanzania tutayafanya mapenzi yake au tumeshayafanya mapenzi yake. Atatupa ahadi hiyo, ataiachilia hiyo ahadi ya kuiponya nchi na kuliponya taifa. Labda nikukumbushe tu huo mstari, ilo andiko Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Haleluya, 14 mpaka 15. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Si unaiona ahadi ya kuponya nchi ipo? Mstari wa 15, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Tumeiona ahadi, Mungu ameahidi kuiponya nchi, lakini kuna mapenzi yake ambayo lazima tuyafanye kwanza. Kuna siku nilifundisha katika Taa ya Miguu, nikaweka msisitizo kwamba tusimlazimishe Mungu kuhesabu 10 kwenda 1. Hesabu unaanza 1 mpaka 10. We kama mtoto wako unamfundisha hesabu kwa kuhesabu 10 kurudi 1, huyo sio ataishi jamii gani? Hesabu ya Mungu inaanza na kuyafanya yaliyo mapenzi yake, halafu anaachilia ile ahadi. Lakini Watanzania inaelekea mpaka sasa wanataka Mungu aachilie ile ahadi bila Watanzania kuyatenda yaliyo mapenzi yake katika ile eneo la hiyo ahadi. Sikiliza Mtanzania, katika hii Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 15, kuna ahadi 5 Mungu anatupa. Ziko ahadi 5 ambazo Mungu yuko tayari kuziachilia ikiwa tutayafanya mapenzi yake kwanza. Ahadi 5 ni zipi ambazo tunazikuta katika hii Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15? Ya kwanza anasema nitasikia toka mbinguni, ameahidi. Ya pili, nitawasamehe dhambi yao. Ya tatu, nitaiponya nchi yao. Ya nne, macho yangu yatafumbuka. Ya tano, masikio yangu yatasikiliza maombi. Hizo ni ahadi 5 ziko katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Ameahidi hizo ahadi zote. Lakini Mtanzania sikiliza, hizo ahadi Mungu hawezi kuziachilia. Hata ibuka tu akaanza kusikia toka mbinguni, hata ibuka tu akasamehe dhambi yetu, hata ibuka tu akaiponya nchi yetu, hata ibuka tu macho yake yakafumbuka, hata ibuka tu masikio yake akaanza kusikiliza maombi. Hapana, hapana, hapana. Ni mpaka tuyatende yaliyo mapenzi yake. Sasa mapenzi ya Mungu ambayo Watanzania tunapaswa kuyafanya ili tuzipate hizo ahadi 5. Mapenzi ya Mungu ni yepi? Yako katika maeneo manne. Anasema kujinyenyekesha, ya kwanza. Ya pili, kuomba. Ya tatu, kumtafuta Mungu uso. Ya nne, kuziacha njia mbaya.
Tutakapoyatenda mapenzi hayo wa Tanzania ya Mungu, ya kujinyenyekesha, kuomba, kumtafuta Mungu uso, kuziacha njia mbaya, hakika ataachilia zile ahadi tano. Atasikia kutoka mbinguni, atatusamehe dhambi yetu, ataiponya nchi yetu. Macho yake yatafumbuka, masikio yatasikiliza maombi yetu, masikio ya Mungu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini Watanzania wameng'ang'ana na maovu. Watanzania wameng'ang'ana kutenda dhambi. Watanzania wameng'ang'ana kufanya machukizo. Watanzania wameng'ang'ana na maasi ya aina mbalimbali. Hatuwezi kufanyiwa au kupewa ahadi ya hii nchi kuponywa. Haitawezekana. Mungu ni Mungu wa, nishasema ni Mungu wa kanuni. Haiwezekani azikiuke kanuni alizoziweka. Na mojawapo ya kanuni zake ndio hii tunayojadili leo, tunayozungumza leo kwenye Taa ya Miguu, kwamba ili tupate ahadi ya nchi kuponywa lazima tuyatende kwanza mapenzi yake. Mapenzi yake tumesema ni kujinyenyekesha, kuomba, kumtafuta Mungu uso, kuziacha njia mbaya. Mbona Watanzania mnataka Mungu aiponye nchi wakati nyinyi hamtaki kuziacha njia mbaya? Njia mbaya Watanzania. Watanzania, acheni uchawi. Acheni uchawi. Kuna uchawi wa kutisha Tanzania. Afu watu wanataka Mungu aibuke, aiponye nchi, aliponye taifa kwenye hii sintofahamu. Mmeacha uchawi. Mmeacha njia zenu mbaya. Kuna swala linaendelea katika mahakama fulani nchini. Kulikuwa na watu watatu wametuhumiwa kadha wa kadha. Kesi imeenda imeenda. Siku ya siku hakimu akasema basi siku fulani ndio nitasoma hukumu. Akaandika hukumu. Walikuwa watuhumiwa watatu, kila mtu na jalada lake. Ile siku ambayo imepangwa ya kusoma hukumu, watuhumiwa wako mahakamani kama kawaida. Hakimu yuko tayari sasa kuingia kwenye chumba cha mahakama. Amebeba yale majalada, amemwita karani wa mahakama kama ilivyo taratibu. Akachukua yale majalada matatu, anamkabidhi karani wa mahakama, kwa sababu hakimu haingii na majalada kwenye meza yake, ni karani wa mahakama ndio anayapeleka, anayaweka juu ya meza. Karani anakabidhiwa majalada na hakimu, majalada yakayeyuka. Yaani katikati ya hakimu na katikati ya hakimu na karani wa mahakama, ile kitendo cha kukabidhiana majalada, hakimu anakabidhi kwa karani majalada matatu yakapotea mikononi mwao. Sio kama unaelewa. Yakapotea, yakayeyuka.
Yani kama mvuke.
Naam, msimamizi wa kipindi amenisaidia. Yaani yakageuka kuwa mvuke au moshi fulani hivi. Yakapotea. Mkononi mwa hakimu hayapo, mkononi mwa karani hayapo, kwenye meza hayapo. Yaani yaliyeyuka, yalipotea kama mvuke. Hiyo ni mpaka leo. Kwa hiyo sasa hukumu unafanyaje? Na majalada hakuna. Watanzania acheni uchawi. Yaani wale watuhumiwa walicheki ile kesi ni mbaya, wakaenda kuvifanya vya kuvifanya, majalada yameyeyuka. Kwa hiyo hakimu hawezi kusoma hukumu, anasoma kutoka wapi? Mpaka leo hayo majalada haijulikani yani yako wapi. Nguvu za giza zimeingia kazini, uchawi umeingia kazini. Utasema yamepoteaje? Lazima wale wahusika watuhumiwa wametafuta namna ya kukwepa hukumu. Watanzania acheni uchawi. Hivi kweli mpaka mnayeyusha na majalada ya kesi kukwepa vifungo? Na kwanza mmetoka kufanya dhambi zingine, eh? Alafu mnataka kukwepa hukumu kwa kutumia uchawi. Acheni uchawi. Tanzania uchawi umezidi. Kuna uchawi wa kutisha. Siku moja kuna mchawi alikuja pale Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, usiku. Anakuja kuanga. Mimi kwa kweli mpaka leo sijaelewa alikuwa anakuja kumloga Mungu au analoga nini? Amekuja yule mchawi Tena ni mchawi ambaye alikuwa anaogopwa sana katika kile kijiji cha Sangasanga. Sasa hivi Sangasanga imepanda hadhi kwa sababu ya Mispa. Umekuwa ni mji mdogo, ni township, sio kijiji. Haleluya. Akaja kutaka kufanya hayo mambo yake. Alishtukia anakong'otwa bakora ambazo hazina mpangilio. Ni bakora. Kila kikimbilio kukula nako kimbilia anakutana na bakora. Anayempiga hamuoni. Akakimbia. Katika kukimbia kwamba ajisalimishe arudi nyumbani usiku ule, akadondosha kanga. Akafika nyumbani. Nyumbani kwake ni upande wa pili tu, ng'ambo ya pili na Mispa. Akafika akawaambia wajukuu zake. Inavyoelekea alikuwa akiwafundisha hayo mambo. Akawaambia, wajukuu zangu, katika maisha yenu msije mkaenda Mispa kufanya haya mambo. Hapafai. Mispa hapafai. Nimepigwa bakora usiku wa leo. Na huyo anayepiga hizo bakora inaonyesha amesomea upigaji wa bakora. Maana kila upande ndio sema nikimbilie nilikuwa nakutana na zile bakora. Msiende Mispa. Mungu akawafungua wale wajukuu akaja kutuambia. Bibi ametuasa, alikuja hapa akawa anapigwa bakora na mtu asiyemwona. Yule mchawi alipomaliza kuwaasa wajukuu zake kwamba wasije wakaenda Mispa, maana kuna mtu anachapa bakora zisizokuwa za kawaida, akapata kiharusi, akapooza upande mmoja. Baada ya mwezi mmoja akafa. Malaika kaua mchawi pale Mispa. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watanzania, acheni maovu. Mungu hatashusha ahadi ya kuiponya nchi, kuliponya taifa kwenye nyakati hizi tulizonazo, wakati watu bado wameshikilia uchawi, wanaloga mpaka kanisani, wanaloga mpaka nyumba ya Mungu. Mimi hivi unakuja Mispa unamloga nani? Unamloga Mungu? Haya sasa, kilichomkuta? Haleluya. Umwagaji damu. Watanzania, acheni kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Ziko damu nyingi zinalia mbele za Mungu, zinadai kisasi. Watu wanaua kiholela tu, wanawaua wenzao, maelezo hakuna, damu zinamwagika. Ngoja nikuambie habari ya damu, jinsi ambavyo ina najisi ardhi. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 35 mstari wa 33. Hesabu 35 mstari wa 33. Hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwaiketi, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watanzania, acheni kumwaga damu. Angalia hii jinsi ambavyo damu ina najisi ardhi. Hesabu 35:33 inatuambia kwamba hakuna sadaka inayotosha kuitakasa ardhi ambayo imekunywa damu ya watu wake, isipokuwa damu ya huyo mtu aliyemwaga damu. Halafu bado mnamwaga damu, bado mnamwaga damu na kumtaka Mungu atimize ahadi ya kuiponya nchi. Nani kasema? Acheni kumwaga damu wa Tanzania. Hii kitu itawageuka. Neno la Mungu ni kweli na amina. Hakuna sadaka itoshayo kuondoa unajisi wa ardhi iliyokunywa damu isipokuwa damu ya mtu aliyemwaga damu. Ogopa. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwenye kanisa moja tena linaitwa kanisa la kiroho, mchungaji ameokoka na watu wake wanasema wameokoka. Yuko mshirika kwenye hilo kanisa mpaka hivi ninavyokwenda mitamboni, mshirika mwanamke ametoa mimba 4 za yule mchungaji, na mchungaji ana mke. Alafu huyu anayetoa mimba ambaye ametoa mimba 4 ni daktari.
Daktari anaua watoto wake mwenyewe. Watoto wa kwetu wakienda kutibiwa wako salama. Daktari ameokoka, anaua watoto wake mwenyewe. Sasa hivi ametoa mimba 4. Watanzania acheni dhambi. Watanzania acheni kumwaga damu. Mimi nasubiri ahadi ya Mungu kuiponya hii nchi. Mungu aliponya hili taifa. Tuko pabaya ndugu zangu, lakini watu bado wanamwaga damu. Watu hawataki kuacha uovu. Ni mpaka tuyafanye mapenzi ya Mungu ndipo tutapewa ahadi. Na mapenzi ya Mungu katika hili tunatakiwa kuziacha njia mbaya, ndipo Mungu ataiponya nchi. Uongo, eh? Taifa hili linateketea kwa uongo. Watu wanasema uongo bila aibu. Watu wanadanganya wenzao bila aibu. Efeso 4:25, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo wa Kolosai 3:14. Ndio kifungo cha ukamilifu. Watanzania kama kweli tunapendana, hatuwezi kuambiana uongo. Alafu kumbe tunaona watu wamevaa suti, eh? Wamevaa mawaksi, wamejifunga, si mengine ameangalia kushoto, mengine kulia, eh? Si tunaona kama wamevaa nguo nzuri, kumbe wamevaa uongo. Mnaonekana kwa nje mmevaa nguo nzuri, lakini kumbe mmevaa uongo. Watanzania vueni uongo, acheni kudanganya Watanzania wenzenu. Mtu unayempenda huwezi kumdanganya. Vueni uongo. Uongo limeshakuwa vazi. Uongo unalitafuna taifa la Tanzania. Uongo. Na huo uongo ndio unamfungulia adui milango ya kuliumiza taifa. Nasema Watanzania, acheni uongo. Acheni uongo. Msipoziacha njia mbaya, Mungu hawezi kuja kuiponya nchi. Bila aibu watu wanasema uongo. Eh? Bila aibu watu wanasema nini? Uongo. Hawajisikii vibaya kusema uongo. Nakwambia kuna kiasi kikubwa sana cha maangamizo ya hii nchi yanaendelea kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya watu fulani kuchagua kuambia wenzao uongo. Adui anapenya pale kwenye uongo. Tena mimi nasema sio tu uongo umefungua milango, uongo umefungua mageti adui kulitesa taifa la Tanzania. Tufanye kwanza mapenzi ya Mungu ndipo tupate ile ahadi. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Tunakukaribisha Mispa Nyumba ya Sala kwa mataifa yote Jumapili saa 4 mpaka saa 6 kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibiwa maswali yako ya kibibilia, ushauri wa kiroho na namna ya kujisimamia katika maombi. Namna ya kufika Mispa, wasiliana na 0784 769 223. Tukikuaga kutoka studio hizi, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Geleja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.